Hello, welcome na kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu. Tunaendelea na verb to have ama possession, umiliki. Leo tunazungumzia kuhusu future time, yaani wakati ujao. Future time ina kifungu cha maneno phrase will have. Will have hutumiwa na pronoun zote. So tukitaka kutoa taarifa ya kwamba mtu au kitu kitakuwa na kitu fulani, tunasema kama ifuatavyo. Mwanzo tunatanguliza pronoun plus will have plus jina la kitu kinachomilikiwa. For example, I will have a bag. Nitakuwa na begi. We will have a bag. Tutakuwa na begi. They will have a bag. Watakuwa na begi. You will have a bag. Utakuwa na begi. It will have one zip. Litakuwa na zipu moja. She will have a bag. Atakuwa na begi. He will have a bag. Atakuwa na begi. Hapa naelekeza kanuni ya Kiingereza kwa kutumia mfano wa kitu kinachomilikiwa bag. Lakini wewe ukifanya mazoezi unaweza kutafuta mifano tofauti tofauti ya vitu vinavyomilikiwa kama gari, nyumba, pesa na vitu vingine kama hivyo. Uweke sehemu ilipowekwa bag. Now twende katika kupanga mfumo wa kuuliza, yaani question form. Mwanzo tunatanguliza neno will plus pronoun plus have plus jina la kitu kinachomilikiwa. For example, will I have a bag? Je, nitakuwa na begi? Will we have a bag? Je, tutakuwa na begi? Will they have a bag? Je, watakuwa na begi? Will you have a bag? Je, utakuwa na begi? Will it have one zip? Je, litakuwa na zipu moja? Will she have a bag? Je, atakuwa na begi? Will he have a bag? Je, atakuwa na begi? Hiyo ndo positive na swali lake. Sasa twende katika kupanga formula ya kukanusha. Kwanza tunatanguliza pronoun plus will plus not plus have plus jina la kitu ambacho hakitamilikiwa, kwa sababu hii ni negative. For example, I will not have a bag. Sitakuwa na begi. We will not have a bag. Hatutakuwa na begi. They will not have a bag. Hawatakuwa na begi. You will not have a bag. Hautakuwa na begi. It will not have one zip. Halitakuwa na zipu moja. She will not have a bag. Hatakuwa na begi. He will not have a bag. Hatakuwa na begi. Swali la kukanusha lipo kama ifuatavyo. Mwanzo tunatanguliza neno will plus pronoun plus not plus have plus kitu tunachouliza kama kitamilikiwa au la. For example, will I not have a bag? Je, sitakuwa na begi? Will we not have a bag? Je, hatutakuwa na begi? Will they not have a bag? Je, hawatakuwa na begi? Will you not have a bag? Je, hautakuwa na begi? Will it not have one zip? Je, halitakuwa na zipu moja? Will she not have a bag? Je, hatakuwa na begi? Will he not have a bag? Je, hatakuwa na begi? Alright, future time tumemaliza namna hiyo. Katika video inayofuata tutaingia au tutajifunza upande mwingine wa kuonyesha umiliki kwa kutumia possessive adjective. Endelea kufuatilia, subscribe, like, comment na kushare. Tutajifunza mambo mengi hapa hapa.